Sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Nakuletea mada inayosema mke anajuaje kuwa mumewe kweli anafurahia kufanya mapenzi na yeye? Unajuaje wewe kama mwanamke kwamba mwanaume uliye naye mara nyingi anafurahia kufanya mapenzi na wewe au anafanya tu kama wajibu? Unajuaje? Kama vile mwanadamu anaweza kuwa na minyoo, hajui kwamba ana minyoo tumboni. Akienda maabara akapima choo, anaambiwa una minyoo. Kwa hajui mpaka apimwe. Kwa hiyo anakuletea kipimo leo cha kujua unamfurahisha mwanaume au unamboa, anakuvumilia tu. Inatisha sana. Ni rahisi sana kulalamika, oh, wanaume hawezi wakatulia na mwanamke mmoja, oh, wanaume Sawa, lakini je, unajua vitu ambavyo vinasababisha mwanaume huyu aridhike, roho yake itulie na wewe? Sasa kama hujui una minyoo, utapata shida sana, kwa sababu inaweza kuharibia afya yako, unaweza hata ukafa. Sikiliza hii mada, itakusaidia sana. Mada hii imetokea Kenya. Dada mmoja kutoka Kenya akanitumia message juzi, kaniambia, unajuaje kwamba mwanaume uliye naye anafurahia kufanya mapenzi na wewe? Kutoka Kenya, au dada. Nikimaliza kushuti video hii nitamtumia message aiangalie, kwa sababu yeye ndio amenipa faida ya kupata akili ya kufanya tafiti ya mada hii, iliweza kukusaidia wewe ambao ulikuwa hujui kwamba una minyoo ya kutokumfurahisha mumeo, ujue kwamba una minyoo. Haleluya. Asante sana kwa kuangalia channel hii. Asante sana ndugu mtazamaji, naamini kabisa utafurahia mada ya leo. Ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake, ili mradi mwanaume amekojoa, anaona imetosha, amemaliza tayari. Si alikuwa anataka kukojoa tu, acha akojoe. Huyo mwanaume kikojozi. Na wewe unamuona kwamba yeye ni kikojozi tu, yeye kazi yake akikojoa basi, na wewe umeridhika na hiyo hali, haikutishi. Sasa mimi napenda nikwambie hivi, ukiona mwanaume uliye naye akishakojoa tu mara moja, hataki kurudia wala hataki maneno, hiyo ni dalili moja kubwa sana kwamba unamboa, ila tu anakuvumilia tu. Ameona tu akukojolea kama wajibu. Ushaona mbwa anaacha alama kwamba hapa ni pangu, anakojoa kwenye mti anakojoa, anakojoa, anaacha alama hii kwamba hii ni eneo langu hili, anajiwekea alama. Kwa hiyo mbwa mwingine dume likija, likisikia harufu ya kuna dume mwenzangu hapa, anashtuka. Sasa kuna wanaume ambao wanaishi na wake zao kama vikojozi. Vikojozi, yani akishamkojolea tu basi. Lakini ukweli ni kwamba haipaswi kuwa hivyo. Kaka mmoja akasemaje? Akasema hivi, kama ni swala la kukojoa tu kumwaga shawa zangu, ni afadhali nipige punyeto. Asema hivi, afadhali nipige punyeto. Mwanamke ambaye hawezi kunisaidia nikaanzisha raundi ya pili, ya tatu, ya nne, hanifai, afadhali nipige punyeto. Na anazungumza hivyo sasa. Mwanaume mwingine katika tafiti ya madai akasemaje? Akasema hivi, unajua sisi kama wanaume tunapokuwa tuko nyumbani tunaishi na wazazi, nyumba moja unaishi na wazazi, unapopiga punyeto upige kelele, utapiga kelele, unajizuia usipige kelele. Unapiga punyeto unajichua wewe mwenyewe, unajichua, unajichua mpaka unapiga kimya kimya. Sasa ukiona mwanaume uliye naye anafika kileleni anakukojolea, lakini hakuna miguno, hakuna mikelele na yoyote ile, hakuna nani, tambua una minyoo. Una minyoo ya kutokujua kufanya mapenzi mazuri. Hakuna hata mguno, wala shtuki. Yaani yeye anakojoa tu, akishakojolea tu basi. Anasema hivi, tambua kwamba wewe unaboa. Nazungumza hii ni tafiti tumeifanya. Sawa, sawa.
Kwa hoji wanaume wenzangu, wanasema. Sasa nakwambia ni habari mbaya sana. Mwanaume mwingine akasemaje? Tena ile inatisha sasa hivi. Akasema hivi wanawake hawajiongezi. Akasema hivi wanawake hawajiongezi. Kweli mwanaume ameishia goli moja, unaona kwamba ametosheka. Akasema wanawake hawajiongezi. Akasema hivi, nikikutana na mwanamke ambaye hawezi kunisaidia kurudia raundi ya pili, ya tatu, ya nne, asitegemee kwamba nitaenda kazini namkumbuka. Ukikutana na mwanaume ufanya naye mapenzi, akishaondoka hapo wala hakumbuki kwa message, hata kukusifia kwamba jana ulininyonya vizuri kweli, jana korodani zangu ulizichezea vizuri, hivi umejifunzia wapi? Kama wengine wanavyoulizwa ambao nimewatumia video, wanaulizwa hivi umejifunzia haya umetoa wapi? Ndoa hii miaka yote 8 hizi, mbona ulikuwa unalifanyia haya mambo? Mwanaume mmoja kampizisha mwanamke wake mpaka yale maji ya matamu yakaruka, yale maji yale yanayoruka yale, amefika kile ndoa ya miaka 6. Mwanamke kashika kichwa akasema, mume wangu, ulikuwa unamfanyia nani miaka yote hii? Ulikuwa unamfanyia nani miaka yote hii? Mwanamke ni mwalimu, mume wake ni mfanyabiashara. Sawa. Mwanamke alikuwa bahili, hataki hela zake zitumike. Kaenda kaomba mkopo milioni 6, anamuongezea mume wake biashara. Kafikisha kileleni mpaka maji yanaruka, mwenyewe amechanganyikiwa, miguu, mwili mzima unatetemeka. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tofauti ndoa ya miaka 6. Sawa sawa. Sasa huyu mwanaume anasema hivi, yaani napokuwa nimeishia goli moja alafu ananiangalia tu kama mdoli. Tayari hapo najua kwamba yani ngoja tu ni kuje mapema niende kazini nikafanya mapenzi na yule mpenzi mchepuko wangu anaitwa Jennifer. Anajua kweli kunilamba lamba vizuri. Yaani nikiisha maliza raundi ya kwanza analamba mpaka shawa zangu anazilamba. Mimi mke wangu anaona kinyanga kwa miaka ina kinyako kulamba shahawa wakati sisi ni mwili mmoja. Anaona kinyako kulamba shahawa zangu, wenzio anazimeza kabisa. Haleluya, wenzio anazimeza kama vile ice cream. Nipe yoguti. Wanameza yoguti. Yoguti, wanaziona kama yoguti. Wanaita yoguti, si yoguti, si nini. Maziwa mgando. Anameza shahawa kama maziwa mgando. Unaona? Sasa sikiliza. Anasema hivi, nikifanya mapenzi na mwanamke isipungue raundi 2. Kuishia goli moja ni afadhali ungeniacha tu nipige punyeto. Kaka mmoja akasemaje? Akasema dokta, huyu ameongea sawa sawa, nimemuelewa. Akasema huyu mwanaume mwenzangu ameongea sawa sawa, nimemuelewa. Japokuwa najua ni ngumu, lakini nimemuelewa. Sawa. Sawa. Lingine ambalo linathibitisha kwamba mwanaume amefurahia kufanya mapenzi na wewe, anapata shida kuacha kuendelea kushika mwili wako. Akishakuwa amemaliza raundi ile ya kwanza au ya pili au ya tatu, bado anaendelea kukutekenya tekenya, kukusemesha semesha, kunakuwa na maongezi maongezi kidogo. Yaani anakuwa kama nataka tena, nataka tena, nataka tena, nataka tena. Ilikuwa tamu ile, nataka tena. Ilikuwa tamu hiyo, nataka tena. Na ukiona mwanaume akishamaliza tu kupizi pap, analala usingizi. Tambua una deni kubwa sana, una minyoo. Ila ulikuwa hujui amekuingiza maabara. Yaani akishakojoa tu analala. Tambua kwamba ameshakuingiza maabara, amekuona una minyoo. Sawa. Hilo ni jambo la msingi sana kuliangalia. Sawa. Mwingine akasema kwa kawaida kama kitu unakipenda huwa unakirudia rudia. Sawa, unakirudia. Kama una viatu vizuri unavipenda sana, unapenda kuvivaa uonekane navyo, una gauni nzuri unapenda kulivaa, ukiwa na simu nzuri unapenda kweli watu waione na mimi nina simu nzuri. Sasa ukiona mwanaume hana hamu na wewe mpaka ipite wiki 2 ndio anakutafuta, hadi shahawa zimekuwa nyingi mno kwenye korodani, tambua humfurahishi kwenye ndoa. Ndoa anafanya tu basi kwa sababu mko ndani ya ndoa. Yaani hana hamu na wewe. Mwingine akiwa kazini tu anakumbusha, bwana leo narudi, ngoja nikupe story ya kweli. Nikupe story ya kweli. Huyu dada yuko ndani ya ndoa miaka 12. No, kaja ofisini kwangu. Mzuri, ni mweusi lakini mzuri, katika kitenge imemkaa vizuri kweli. Akaniambia dokta, na miaka 12 sijawahi kufikishwa kileleni. Miaka 12.
Sijawahi kufikishwa kileleni. By then kipindi hicho nilikuwa sina video za kuwatumia watu na kitabu cha jinsi ya kumfanya mwanaume awe mpole kama bata, jinsi ya kufanya urafiki na uume wa mwanaume na jinsi ya kuchezea maeneo yale 14 katika mwili wa mwanaume. Mwanaume na maeneo 14 katika mwili wake ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu. Nilikuwa sijaanza kuuza video. Sasa hivi nina video which is much better. Nikampa, nikamwambia hivi, kama nilivyowaambia wengine kwamba ili ufike kileleni lazima nawe kidogo uwe na vitu vya kufanya ili umtie mwanaume deni na afanye bidii. Na vile vile unajua kwamba kuna dawa zile ambazo unaambiwa kabla hujainywa, zile dawa za maji maji, kabla hujainywa lazima uitikise. Ukitikisa unakunywa, ndio unakunywa. Sasa wewe kama huna vitu vingi vya kumfanyia mwanaume, maanake hutikisi vile vichocheo ambavyo vinasababisha ufike kileleni, uvitikisi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo yani uvitikisi. Kwa hiyo uvitikisi, kwa hiyo havifanyi kazi. Kwa hiyo huwezi kufika kileleni. Nikampa kile kitabu, akaenda akakitumia. Alipo akakitumia, akashangaa, mwanaume naye akaongeza bidii. Naye akaanza kufika kileleni. Akanipigia simu, akaniambia, "Dokta, huwezi kuamini. Mume wangu sasa hivi hata kukaa ofisini anaona kama anapoteza muda, anataka arudi nyumbani." Anasema anataka arudi nyumbani. Yaani messages kibao. Wakati zilikuwa hazipo hizo message. Hiyo nakupa story ya kweli, sio hadithi ya paka na panya imekuja tu akilini kwangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo utaambiwa. Sawa? Sawa, sawa. Utaambiwa. Kwa sababu hakumbuki. Huna jipya, utakumbuka kwa lipi? Huwezi ukathaminiwa kwa kitu ambacho huna. Huwezi ukakumbukwa kwa kitu ambacho hukufanya. Wewe unasema mume wangu toka umeenda asubuhi mpaka jioni unarudi, hujanitumia message, utumie message, hujatengeneza kitu ambacho kingesababisha akukumbuke. Kuna mtu muhimu nyumbani. Sawa, sawa. Lingine ambalo lipo ni kwamba baada ya kufanya mapenzi, mwanaume ambaye amefurahi kufanya mapenzi atakuwa anakusifia sifia. Leo umeninyonya korodani zangu vizuri kweli. Leo umeilamba shingo yangu. Nasikia utamu kweli ulikuwa unalamba shingo yangu. Leo ulikuwa unajua kupanua miguu vizuri kweli. Leo umekata kiuno vizuri kweli. Kuna kitu lazima atakuwa anasifia. Na lingine ambalo ni la muhimu vile vile kwa mwanaume ambaye anafurahia kufanya mapenzi na wewe, anapata shida kuita mama fulani, anakuita baby. Sawa, anakuita baby au anakuita jina lako Jacqueline, Jacqueline, Jacqueline leo, Jacqueline leo umenipa kitu cha uhakika kweli. Leo Jackie, Jessica, umenipa vitu vizuri kweli. Rebecca, leo umenipa vitu vitamu. Rebecca, lakini unajua mapenzi ya nani? Yaani Rebecca, yani sikuachi baby. Siwezi nikakusaliti mtoto kama wewe ulivyokuwa mtamu. Mambo kama hayo. Kwa hivi ni vitu unakuta mtu anafanya mapenzi na wewe wala hakuiti jina, wala hakuiti majina matamu matamu. Maanake unaboa. Thamani yako imeshuka sana. Kuna story moja nilikuwa nimeacha, bahati nzuri nimeandika hapa, imenikumbusha. Sawa. Huyu dada, hii story kutoka Zanzibar. Huyu dada anamchepusha mume wa mtu. Uwezo wa Islamu unaweza kuangukia kwa mke wa pili, sawa? Anachepusha mume wa mtu. Sasa amezoea huwa wanakutanaga mara moja kwa mwezi, wanatiana, wanaachana mpaka tena mwezi ujao. Wanatiana, wanaachana mpaka mwezi ujao. Sasa yule dada akaagizia hizi video za jinsi ya kumnogesha mwanaume aweze kupiga makelele na awe mpole kama bata. Nikaagizia hizo video nikamtumia kwa njia ya email. Ndio kawaida yangu. Sasa nilipomtumia akaanza kuzitumia kwa ule mchepuko. Amekutana siku ya Alhamisi. Wamefanya mapenzi, amefanya, akatumia mbinu zote ambazo nimefundisha kwenye zile video. Sasa wamemaliza, wanaagana, anamwambia sasa tunakutana lini tena? Kwenye huu mwezi unaokuja lini? Mwanaume, hiyo ni Alhamisi. Anaambia Jumamosi tena. Unaona? Anaambia Jumamosi. Anaambia Jumamosi tena nakuja. Unaweza kuona? Ya mtu alikuwa ameshazoea kwamba ni mara moja kwa mwezi, lakini sasa hivi anaambiwa hapana, leo Alhamisi, Jumamosi nataka tena. Unaweza kuona jinsi gani unapoona kwamba huhitajiki, maana umeboa. Usiseme oh, mbona wanaume wengine wananitongoza, mume wangu hana hamu na mimi, wanaume wengine wananitongoza, wananisifia na makalio makubwa, lakini mume wangu hana hamu na mimi. Unaboa, lakini hujui kama unaboa. Mwezi mwanamke anaambia mume wangu hataki nimnyonye, mume wangu hataki nimnyonye. Kumbe unamkwaruza huyo, hajakuambia, amekosa ujasiri wa kuambia unamkwaruza na meno yako. Hujui jinsi ya kumnyonya vizuri.
Oh, hataki nishike korodani zake, hataki nishike korodani. Wewe unashika korodani unafikia kitunguu unataka ukikate, uweke jikoni. Korodani zina ufundi wake jinsi ya kuzishika. Sio unashika shika tu kama kitunguu. Itakuponza. Shauri lako nakwambia mimi ndio daktari wa mapenzi, ndio mimi. Wewe shauri lako wewe angalia angalia tu hivi kama unaangalia mdoli. Itakula kwako. Angalia page yangu ya Instagram na kuwekea hapo chini. Una shuhuda za wanawake ambao walijua kwamba mimi ni dokta kweli kweli. Kama dada mmoja wa Dar es Salaam ananiambia, dokta, makungwi wetu, makungwi tunaowalipa kwa hela, naona wanatudanganya tu. Hakuna kitu chochote. Hizi video zako zimenipa kitu ambacho sijawahi kukutana nacho wala kusimuliwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo napaswa kuyajua. Kaka mmoja akasemaje? Akasema, dokta, mwanamke nikifanya naye mapenzi, kwa mfano mimi ni Muislamu, nafanya mapenzi na dada wa Kristo, akanifanyia mambo madoido mbalimbali na nini na mbwembwe kibao bao, mpaka nikasahau, nikasema Yesu nisaidie. Huyu tayari ameshaniokoa, niko tayari kubadilisha dini kwa mwanamke kama huyu. Akasema japokuwa ni Muislamu, najikuta najiita Yesu, Yesu. Yaani huyo mwanamke sitaki aniache, niko tayari nitabadilisha mpaka dini niwe Mkristo. Lakini nafanya mapenzi alafu sisikii lolote. Yaani nakojoa tu kama kawaida. Sasa nikapiga punyeto. Huyu ni mwanaume mwingine katika tafiti ya mada hii alivyozungumza pointi yake. Sasa haya ni mambo ambayo nimekukusanyia ili uweze kuelewa kwamba unapaswa ujithibitishie mwenyewe kwamba hapa kweli mimi naweza au nabahatisha. Ufundi wako ndio unaosababisha ufanikiwe kutunza ndoa yako na kuilinda ndoa yako. Huwezi ukathaminiwa kwa kitu ambacho hukijui. Huwezi ukakumbukwa kwa kitu ambacho hukukifanya. Na video zaidi ya 53 kwa ajili ya wanawake. Tafadhali sana angalia maelekezo hapo chini. Sawa, bye. Kama unaangalia video kwa mara ya kwanza, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Sawa, umenielewa? Bye bye.